Mpenzi msikilizaji, wewe ni mheri kote ambako unaendelea kuwa nasi. Hii ni The JoFa Media, Banza Alain Taxis la kwangu jina, na kualika kuwa nasi kwenye makala yetu ya leo ambayo tutazungumzia kuhusu usalama, na leo tajikita huko maeneo ya Ituri Mambasa, ambako kumeripotiwa kifo cha mtu mmoja na 7 kujeruhiwa vikali. Hayo ni baada ya mashambulio kati ya wazalendo na jeshi la FARDC ambayo imeendeshwa hiyo Sunday, na hiyo imepelekea watu kuyahama makazi yao, wengi wakifunga virago na kuzani wamevamiwa na waasi wa M23. Basi kujua hali halisi ya mkasa huo, tumempigia simu Bwana Hamsi Malikidogo ambaye yuko Mambasa, anakuwa mratibu wa CRDH huko Ituri. Bwana Ramsi, au jambo na karibu.
Jambo bwana journaliste.
Huenda mtazamaji na msikilizaji angetamani kujua kipi kimetokea huko kati ya wazalendo na FARDC kwenye maeneo hayo.
Saa moja ilikuwa jana siku ya Yenga pande za saa 3 za asubuhi. Kulikuwa mzozo ambao uliweza kuonekana kati ya wale ambao wanajiita wazalendo na jeshi FARDC waliweza kupigana, na huu mzozo uliweza kutokana jeshi la FARDC waliweza kuarete, yaani kushika wakifunga mkubwa ya wale ambao wanajiita wazalendo, aliweza kushikwa na serikali, na wakati aliposhikwa ekipe ya wazalendo hawakuweza kukubali kushikwa ya mkubwa yao, wakaweza kuenda kunako kaa ya wa FARDC kusudi waweze kureklame liberation ya ule mkubwa wao, na hapo anja mlio wa masasi katikati ya wale ambao wale ekipi ya wazalendo na ekipi ya FARDC, na iliweza kuleta hofu sana katikati ya population paske waliwaza kama muuni ADF ameweza kuingia ndani ya muji na watu waliweza kukimbia. Kanisa ziliweza kufungwa paske watu walikuwa wiko kunako kanisa waliweza kufunga, na kwa sasa hewa linapima kuwa nzuri kidogo. Kulikuwa mzalendo mmoja mwenyewe aliweza patwa na masasi na kafariki. Kulikuwa watu 7 ambao waliweza kulumia na masasi na wanapata matibabu kunako vituo vya afya, na kunakuwa vile vile raia moya ambaye aliweza kulumia, aliweza kuvunjika akikimbia kiofu juu ya kuogopa mlio wa masasi, akaenda tumbukia ndani ya shimo na akavunjika mfupa ikaweza katika. Hiyo ndiyo ilikuwa kifupi ya hali ambayo iliweza kupitika jana siku ya Yenga kati ya wazalendo na jeshi FARDC jana siku ya Yenga nyakati za asubuhi.
Yaani kwenye upande huo FARDC na wazalendo wanachangana kwa mrazi ili kuleta usalama.
Bon, ndani ya jimbo letu kuna kuwa nafasi ambayo wale ambao wanajiita wazalendo wanakuwa na kambi zao, wanaikala ndani ya muji, hata vile vile kando kando wa muji manjia za kuendea kunako mashamba. Kusema wanatumika pamoja kupiga adui, hapana, ile sitaweza kuhakikisha paske hakuna hata siku moja jeshi la FARDC na wazalendo wamewahi ingia porini kwa kuweza kutafuta adui pamoja. Kila watu wanajitahidi kusema wanapigania raia munjia yao. Tunajua wakati mbeleni hapo tulikuwa na usumbufu wa ADF, wazalendo walikuwa na wiko ndani ya eneo, hawakuweza kutusaidia kwa kuweza kupika adui, lakini muungano ya jeshi FARDC pamoja na UPDF waliweza kuungana kuweza kupika adui na tukapata usalama. Ni wakati ulipopata usalama tunakuta ekipe zinakuwa nyingi sasa za wale ambao wanajiita wazalendo, wanatoka pande za Kivu wakikuja sasa huku kwetu Ituri, na wanaanja tia kambi zao nafasi mingi mingi.
Manjia kuendea kwa mashamba, wanaweka kambi zao huko na wanaanza lipisha raia ambao wanajielekeza kushamba, wanaanza walipisha tax fulani fulani zisizojulikana na serikali na sheria yetu ya Kongo, na wanaishi tu, wanajiita wazalendo, wanaishi ndani ya mgine, wanafanya ambao wanapenda ndani ya mgine, na tunajua wote ni Wakongomani, ni wanakuwa na jukumu ya kuweza kupigania Kongo, wanakuwa na jukumu ya kuweza kupigania raia bila kutesa sisi raia. Alors, ni ile kitu cha kushangaza kuona kwamba wanaanja sumbuana wao kwa wao,
Naam, Ramsi Mali kidogo, baada ya kukokotana, baada ya kubadilishana risasi, jeshi la serikali ya FARDC halijatamka neno lolote kuhusu mkasa.
bado hawajatamka maneno yoyote, na wana jeshi inasema wazalendo hawajulikane mweneo yetu ya Ituri, territory ya Mambasa, wazalendo hawajulikani huko. Wazalendo wanajulikana kunako Nord Kivu wakipambana wakisaidiana na FARDC mu maeneo ya Lubero kwa kuweza kupambana na M23. Wanasema wazalendo hawajulikane huku kwetu Mwituri. Wazalendo wanajulikana kote ya Kivu, ndio kwenye wazalendo waweze kurudia waende pambana na M23. Hiyo ndio inakuwa matamko ya jeshi letu.
Naam, yani ni kusema ya kwamba hakuna masikilizano kati ya wazalendo na FARDC.
Ndio hakuna masikilizano kabisa, paske hawawahi hata siku moja kutumika pamoja. Inakuwa tofauti na ambayo inapitika kwetu, inapitika maeneo za Kivu. Huko ndani ya jimbo la Kivu tunaona wazalendo pamoja na FARDC wakitumika pamoja kwa kuweza kupiganisha adui. Huku kwetu inakuwa tofauti. Mzalendo na jeshi FARDC hawatumiki pamoja kabisa.
Na unadhani kipi kifanyike ili kwenda kudhibiti hali kama na hiyo?
Ndio ni gouvernement ya Congo kwa kuweza kutusaidia kuelewesha wakubwa ya wale watu, wakubwa ya wale wazalendo na wakubwa wa FARDC waweze kuelewana, paske wakati wanakatala kuelewana, sie population tunaendelea kuteseka, tunaendelea kuwa victime mu hali yao ya mzozo, mu hali yao ya ugovi, sie raia tunaendelea kugombana. Kuna kuwa sheria ambayo inazungumzia, inaruhusu uzalendo, inabidi serikali iweze kuelewesha nani anakuwa mzalendo na nani haiko mzalendo. Na wakati sheria inawekwa inakuwa tunasema inahusu nchi mzima, haikuwa tu sheria inakuwa na nafasi, hapana. Inabidi wakati sheria imewekwa inakuwa sheria ambayo inahusu nchi mzima na taifa yote. Alo, wakati tunaona wao kwa wao hawaelewane, na inatuletea woga kwetu sisi kama raia, na tunakuwa victime, population inaendelea kuwa kuteseka mwa ile hali yao ya ugovi, ile hali yao ya mkokotano ya uzozo inaendelea kututesa sisi raia, na ndio maana tunaita jeshi, tunaita gouvernement yetu iweze kujiimpliquer ndani ya hii jambo pour que tuweze kupata solution na usalama iendelee kurudi ndani ya maeneo ya kwetu.
Huenda na kwa kumalizia, neno moja kwa raia wa Mambasa ambao walikuwa ni wahanga wa machafuko ya usalama mdogo kwa hiyo siku iliyopita, ikiwa walikuwa akianza kusherehekea Sunday ya kwao, siku ya Mungu. Neno moja kwao.
Ndio tunaita population ya Mambasa wawe makini sana, paske tunakuwa msiku za mbaya. Tuwe makini Tunaweza dénoncer mouvement yote yenye inakuwa suspect parce que adui ADF anaanza sumbua côté ya est ya mji wa Mambasa, anasumbua côté ya Oicha ndani ya territoire ya Beni, na tunakuwa na mpaka moja na hiyo territoire. Alors tunaposha kuwa makini kwa sasa, tukaona mouvement suspect nishe tuambie serikali waweze kufuatilia na population iwe na ukimya, watulie, paske jana watu fulani fulani waliwaza kama adui ameingia na wakaweza kukimbia. Haikukuwa adui, ilikuwa tu mzozo. Watulie, wawe kimya na tuwe na confiance na jeshi yetu, tuwaletee habari yoyote ya adui, wataweza kutusaidia na wataweza kututetea na kutupigania.
Ramsi Mali Kidogo, tunakushukuru sana na tunakumbusha kwamba huko mratibu wa CRDH huko tawi la Mambasa, tulikuwa tukizungumzia kuhusu hali ya usalama ambayo imepelekea kifo cha mtu mmoja kati ya wazalendo na FARDC kwenye maeneo hayo. Tunakushukuru na uwe na siku njema na mwaka mpya wenye mafanikio tele.
Ndiyo, nami nawashukuru vile vile.
Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji, alikuwa ni kiongozi wa CRDH, shirika ambalo linatetea haki huko maeneo ya Ituri Mambasa. Tulikuwa tukizungumzia kama tulivyokujuza hivyo, na hii ni The JoFa Media Banza Alain Taxis, nakutakia uwe na siku njema, na pia uweza kusubscribe, kushare na kulike channel ya kwetu kwenye ukurasa wa YouTube pamoja na Facebook, huku tena pia ukibofya kibweta cha kengele. Aksanti.